Sasa
Angalia vipi bwana, sasa umekaa
Baba vipi?
fomu tatu ndo za kujaza
mbele yetu tena.
Hapo hapo.
mgombea urais. Hizi fomu tatu hizi ni za wadhamini, tumejaza wadhamini 250.
Wewe umekaa mwanzo mfano mzuri.
Katika 250 hao watoke mikoa mitatu, mkoa mmoja Pemba, mikoa miwili Zanzibar, au mikoa miwili Pemba, mkoa mmoja Zanzibar.
Hapo ukiegemea nyuma ndio.
Kwa hiyo ni mikoa mitatu. Wakizidi si vibaya, wasipungue 250. Hii ni utaratibu mzima wa kumpata mgombea. Sasa soma kujua mgombea anapatikana vipi. Hii hapa ni kanuni ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi, kwa hiyo pia unayo na nondo mojawapo. Hii ratiba ya vikao vyote vitavyokujadili na kupitisha. Asante sana.
Naona kama ilani.
Nashukuru sana. Nini? Hapana, ni hivyo tunatoa hiyo, kila siku tunatoa na hatujawahi kutoa. Kwa hiyo ni kwa 12.
Okay. Asante sana.
Nondo zako zote ziko hapa.
Angalia huko.
Ikiwa unahitaji kuongea na waandishi wa habari ni hapa hapo chini.
Hongera sana kwa uamuzi wako wa kuja kuchukua fomu na kutia nia kwa ajili ya kugombea nafasi ya urais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, uchaguzi mkuu mwaka 2020. Kwa hiyo walioko mbele yako kama nilivyokujuza hapo awali ni vyombo vya habari mbalimbali na jamii, vyombo vingi hapa viko live. Kwa hiyo wananchi huko Wazanzibari, wa Tanzania wanakuona na inawezekana mpaka nje ya bara hili la Afrika unaonekana sasa hivi. Kwa hiyo wanataka kukujua mwalimu wetu Bwana Haji Rashid Pandu, wanataka kukufahamu Bwana Rashid, umetokea wapi, walau tuelezee kwa ufupi nia yako, azma yako, kwa nini, mambo mengi. Kwa hiyo tunaomba basi utupe historia yako kwa ufupi, na baadaye kwa ridhaa yako mwenyewe tuwaruhusu basi waandishi wa habari kama watatu waweze kukuhoji kidogo, ikiwa utaridhia. Kwa hiyo tunakuomba karibu sana, asante.
Asante sana. Mimi naitwa Haji Rashid Pandu, wilaya ya Kati, katika kijiji cha Bambi kilichomo ndani ya jimbo la Uzini, jimbo ambalo ni ngome ya Chama cha Mapinduzi. Kwa wale wanaoifahamu Uzini hawajuzi sana ngome hiyo ikoje, lakini ni ngome ya Chama cha Mapinduzi. Nimezaliwa mwaka 1953 na kwa hivyo sasa nina miaka 67. Nimekuwa mwalimu kwa muda wa miaka 25 mpaka 30 hivi katika skuli mbalimbali za Zanzibar, na baadaye nikabadilisha kazi nikaingia katika mambo ya library, maktaba kuu ya Zanzibar. Hivi sasa ingawa ndugu yangu amesema by profession ni mwalimu, lakini sasa nimechange occupation kutoka ualimu na sasa ni mkulima mahiri. Kutokana na hayo naweza nikasema kwamba kwa part 1 nimemaliza, lakini na part 2 nimejaza nafasi hii kama ni mkulima kwa sababu zifuatazo. Utagundua kwamba Zanzibar tumeshapita katika awamu 6 tangu kiundo Chama cha Mapinduzi, lakini utagundua mkulima bado hajaruhusiwa hata kidogo kupendekezwa katika nafasi hiyo. Ndani ya katiba yetu mkulima katajwa mara kadhaa kwamba kupata regular supply ya raw material na viweze kufanya kazi non-stop throughout the year. Hiyo la kwanza ndiyo nia yangu. Nia yangu ya pili au vision yangu ya pili ni kwamba nataka kuleta mapinduzi ya uchumi katika vijiji vyetu ambavyo vimezorota sana katika uzalishaji wa mali. Na kusudia kusema ya kwamba Rasilimali zipo, nyenzo zipo, opportunities zipo, lakini bado havijafanya kazi ipasavyo, kwa sababu nadhani havijashughulikiwa. Sasa this is the right time kuvishughulikia. Kama nitapewa uteuzi na nitashinda katika uchaguzi au inshallah, kwa sababu Chama cha Mapinduzi ni lazima tushinde. Kwa hivyo uwezekano huo mkubwa, na nitafanya hivyo kwa maslahi ya taifa kwa ujumla. Asanteni sana.
Safari yako na Allah bariki.
Asante bana, asante. Tumefurahi sana wanafunzi wako. Asante sana. Inshallah.